Kwa hivi sasa, hebu tujiunge na wenzetu kule Dodoma ambapo kuna mambo mazuri wametuandalia. Habari za wakati huu?
Naam, habari za wakati huu nzuri Jamal, habari za hapo jijini Dar es Salaam.
Huku kwema tu, vikao vya bunge bado vinaendelea huko Dodoma?
Vikao vya bunge vilisimama kuwapisha wabunge kuendelea kujadili mambo ya kadha kadha, wakati ambapo tutaenda kwenye bajeti, kwenye mjadala wa bajeti kuu sasa, na vinatarajiwa kuanza mapema siku ya Ijumaa vikao vya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kama unavyojua Dodoma ni mji wa kiserikali, shughuli mbalimbali za serikali zinaendelea hapa. Ukiangalia viongozi wakuu wote wa nchi wako Dodoma kwa sasa. Tunaye Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, lakini vile vile pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yuko hapa na viongozi wengine wakubwa wa nchi hii wako Dodoma. Pilika pilika ni nyingi sana katika mji wa Dodoma kwa kipindi hiki Jamal.
Sawa sawa. Sawa sawa. Basi hebu kwa leo una nini ambacho unakuja nacho hapo katika jiji la Dodoma?
Na kwa leo nimfahamishe tu mtazamaji, tuko na mkuu wa wilaya ya Bahi, huyu ni Bibi Mwanahamisi Munkunda ambaye tutakwenda kuzungumza naye mambo kadha wa kadha kuhusiana na wilaya ya Bahi. Tutaangalia mambo ya kiuchumi, tutaangalia mambo ya kijamii, tutaangalia kuhusu afya pamoja na elimu na swala zima la maendeleo katika wilaya ya Bahi katika kipindi hiki hapa.
Na napenda uanze naye kuhusiana napenda uanze naye kuhusiana na wiki hii ya mazingira.
Na moja kwa moja basi,
Unajua tuko katika wiki ya mazingira. Napenda uanze naye kuhusiana yeye kwa namna gani katika eneo lake amejipanga kuadhimisha wiki ya mazingira, alafu uendelee kuzungumza naye mambo mengine.
Naam, barabara jamani. Basi moja kwa moja nimkaribishe mtazamaji wa Azam TV, mtazamaji wa Morning Trumpet katika matangazo haya moja kwa moja hapa Dodoma. Jina langu mimi ni George Mbara, na kama nilivyosema awali niko na mkuu wa wilaya ya Bahi, sio mwingine huyu ni Bi Mwanahamisi Munkunda. Mkuu, karibu sana. Karibu katika matangazo haya moja kwa moja.
Asante sana George Mbara.
Nimeambiwa nianze na swali kutoka Dar es Salaam kuja kwako hapa.
Karibu.
Tuko katika wiki ya mazingira, tunaadhimisha wiki ya mazingira.
Ndio. Ndio.
Kwa upande wenu nyinyi wilaya ya Bahi, mmejipanga vipi katika maadhimisho hayo na swala zima la mazingira kule Bahi liko vipi?
Asante sana ndugu mtangazaji, na niwashukuru sana Azam TV kwa kunikaribisha kipindi chenu hiki pendwa cha Morning Trumpet. Sisi kama wilaya tunaofahamu mazingira ndio kila kitu. Na wiki hii hasa ya wiki ya mazingira tumejikita sana sana kutoa elimu kwa wananchi wetu waendelee, kwa sababu waendelee kutunza mazingira na hasa upandaji wa miti, lakini pia na kuhakikisha kwamba shughuli ambazo zinaendelea za wananchi wetu basi haziathiri kwa kiasi kikubwa mazingira yetu. Unafahamu mkoa wa Dodoma ni kwa sehemu kubwa ni semi desert. Lakini semi desert hii imesababishwa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo tumeendelea, tuna program hiyo ya mazingira tukishirikiana na wadau wetu wa maendeleo. Tuna wenzetu wa Visiki Hai wanatusaidia sana kutoa elimu ya kutunza visiki ambavyo viko hai kwa ajili ya kuendeleza, kwa ajili ya kukua ili tuweze kuendelea kupata miti ya kutosha. Lakini kwa mwaka huu pia tumepanda, kipindi hiki cha mvua tulipanda miti zaidi ya 150,000.
Kwa kipindi kirefu wilaya ya Bahi imekuwa ikikabiliana na changamoto ya ukataji miti ovyo, hususan katika shughuli za kilimo, shughuli za ufugaji pamoja na uchomaji mkaa. Ikafika kipindi mkaweka mpaka sheria ya kuzuia shughuli za uchomaji mkaa. Hali kwa sasa iko vipi?
Tunamshukuru Mungu, wananchi wameanza kuelewa sasa, kwa sababu wameweza kuona madhara makubwa wanayoyapata kwa uharibifu wa mazingira, hasa katika kipindi hiki cha mvua zilizonyesha. Wameona kwamba hata eneo ambalo lilikuwa sio la kutokea soil erosion imetokea kwa sababu ya uharibifu mkubwa wa mazingira. Lakini sasa wananchi wameanza kujifunza, na hii ya upandaji wa miti tumeanza kuhimiza kwamba kila kaya ipande miti isiyopungua miwili. Na sisi mingine tuligawa kwa wananchi ambao waweze kupanda kwenye maeneo yao.
Na tukiondoka hapo katika swala la mazingira, wilaya ya Bahi inapambana katika kujiletea maendeleo, na hebu tufahamu katika kipindi hiki ambapo taifa lilikuwa kwenye tahadhari ya maambukizi ya virusi vya COVID-19, na sasa hivi tunaambiwa tahadhari imepungua kidogo kutokana na kuonesha kwamba kutokana na hali halisi ya taifa letu kwamba maambukizi haya yanaonekana kupungua nchini. Kipindi hicho wakati tuko katika tahadhari kubwa, shughuli za kawaida pale Bahi zilikuwa zinaenda vipi?
Asante sana George Mbara. Mimi tu niseme hata Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza kwamba tuendelee kuchukua tahadhari, wala tahadhari haijapungua.
Mheshimiwa Rais wetu mpendwa amesema tuchape kazi wakati tukiendelea kuchukua tahadhari, akijua kwamba korona bado ipo. Na sisi ndivyo wateule wake tumeendelea kusisitiza kwa wananchi wetu kwamba tuendelee kuchapa kazi, lakini tukichukua tahadhari kwamba korona bado ipo. Na sisi wakati kama ulivyouliza, wakati wa hasa kipindi cha kuanzia mwezi wa 3 wa 4, tulikuwa tumejipanga vizuri. Tulitoa elimu ya kutosha, serikali ya mkoa pamoja na wilaya tulikuwa tumejipanga vya kutosha kwamba endapo kitatokea hili tumeshaandaa mazingira kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu watakaopata maambukizi, lakini hakikisha kwamba kwenye maeneo mengi ya shughuli za kijamii kuwa na maji tiririka na sabuni kwa ajili ya wananchi waweze kunawa. Na kila mwenye biashara yake basi lazima ahakikishe mteja anapofika kwenye eneo lake ananawa kwa maji tiririka na sabuni, lakini pia kuwa na sanitizer. Hilo pia limetusaidia sana. Ndio maana unaweza kuona sisi kwa mfano mimi wilaya shughuli za ujenzi ziliendelea, wananchi waliendelea kufanya shughuli zao, lakini wakaendelea kuchukua tahadhari.
Shughuli kubwa inafanyika katika wilaya ya Bahi ni masuala ya kilimo pamoja na ufugaji. Sasa hivi sasa tumeingia katika msimu wa mavuno, na wilaya ya Bahi ni moja kati ya wilaya hapa Dodoma zinazoongoza kwa kilimo cha mpunga pamoja na zao la ufuta. Labda hali ya mavuno iko vipi? Ukizingatia kwa mfano zao la ufuta, tumeambiwa na serikali tufuate utaratibu wa stakabadhi ghalani, na imeleta changamoto kidogo hapa kwa wakulima pamoja na wafanyabiashara. Na miongoni mwa wilaya ambazo wafanyabiashara wamekuwa wakinyoshea kidole na wakulima ni wilaya ya Bahi. Hebu jaribu kuwaelezea kwanza wananchi wako na wananchi wengine wanaotazama kwa sasa, utaratibu wa stakabadhi ghalani ni upi? Yaani tunaufuata vipi ili kuondoa ile sintofahamu?
Nakushukuru sana George Mbara kwa swali zuri. Actually Bahi hatulimi ufuta peke yake. Bahi ni wilaya ambayo ina kazi kubwa mbili za kiuchumi. Kama ulivyosema, mifugo. Sisi kwa mkoa wa Dodoma ndio tunaongoza kwa mifugo. Sisi kule kwa sensa ya mwaka 2012 tulikuwa watu zaidi ya 200,000 na 127,000. Lakini tuna mifugo zaidi ya 250,000. Kwa unaweza ukaona shughuli yetu kubwa zaidi ni mifugo. Lakini pia tunafanya shughuli pia za kilimo. Sisi kwa mkoa mzima wa Dodoma ndio wazalishaji wa mpunga. Mchele unaoliwa hapa Bahi, yani unaoliwa hapa Dodoma ni mchele unaotoka Bahi. Lakini pia sisi tunalima karanga sana. Tunalima njugu, tunalima choroko, tunalima ufuta. Chochote sisi kule kwa tunalima. Kitu ambacho tunalima mtama, tunalima uwele, ndio mazao yetu makubwa. Lakini kitu ambacho hatukilimi sana ni mahindi, kwa sababu si ukanda wetu si ukanda wa mvua nyingi. Sasa labda tu niende moja kwa moja kama ulivyosema kwenye zao la ufuta. Kama unavyofahamu, serikali imetoa utaratibu wa namna ya kushughulikia baadhi ya mazao ambayo serikali imeona ni vyema sasa ianze kuwasaidia wakulima ili waweze kufikia ile bei tarajiwa. Na mfumo huu wala sio mpya. Nikueleze huyo Jimbara, mfumo huu sio mpya. Ni mfumo ambao umefanyika maeneo mengi na ukaonekana una manufaa kwa wananchi. Na kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, kauli yake kubwa siku zote ni kwamba anataka kuhakikisha wananchi wake wanyonge waliompa kura basi wanafaidika na kile wanachokifanya. Na ndio essence ya mfumo wa stakabadhi ghalani, kwamba mwananchi wa kawaida aweze kuifikia bei ambaye mtu aliyeko Japani, aliyeko Vietnam anaweza kanunua moja kwa moja. Kwa nini kwa kuna mtu hapa katikati ambaye anampangia mwananchi bei? Au yeye ndo ananunua kwa bei ndogo halafu yeye anakwenda kuuza kwa bei kubwa? Kwa nini huyu asije hapa kununua moja kwa moja? Kwa hilo ndo ambalo tumeendelea kueleza wananchi wetu kwamba jamani, tunachokitaka, mnatumia nguvu kubwa kulima, mnatumia pembejeo nyingi, mnatumia muda maisha yenu, mnatumia muda wenu mwingi, maisha yenu mengi ni kwenye kilimo. Kilimo hiki lazima ifike mahali basi kikusaidie, kikukomboe. Na kumtengenezea, kufanya kilimo kimkomboe mwananchi ni kumtengenezea sauti na uwezo wa kuweza kubageni kwenye bei. Aweze kusema hii bei sitaki, hii itanilipa. Sasa huwezi kufanya hivyo bila kuwa na mfumo. Na kazi ya serikali ni kuhakikisha inatengeneza mifumo mizuri kwa ajili ya kumsaidia mwananchi. Na ndio maana sasa Baada ya kuwa na sisi sasa tume mkoa wa Dodoma tumeshafanya tafiti za kutosha kujua kama ufuta kwenye mkoa wa Dodoma ni ufuta unazalishwa wa kutosha. Mfano sisi kwa wilaya ya Bahi tu kwa makadirio ya chini tunaweza kuvuna zaidi ya tani 400,000. Sasa Achana na Kondoa, huko ndio mama yao sasa ufuta uliko.
Nyingi sana.
Kwa sababu leo kwa mnada tuliofanya jana kwa mkoa wa Dodoma tulikuwa na zaidi ya tani 222,000. Kwa wilaya tumaana kuchukua Kondoa, Chemba na Bahi. Kwa hizo wilaya tatu tulikuwa tuna tani zaidi ya 222,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tulikuwa tuna zao kubwa la kibiashara ambalo kwa muda mrefu pia lilikuwa haliwanufaishi wananchi. Walikuwa wanufaisha ni hapa kuna hawa middlemen katikati. Kwa hiyo tulichokifanya sasa ili kuweza kumsaidia mwananchi kwamba tunasema mwananchi, umelima, umetumia nguvu zako, umefanya kila kitu. Basi serikali yako hii ambayo inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli ambayo inasema inahakikisha kwamba usinyanyasike, upate basi ile ushindani wa bei. Tukutengenezee huu mfumo ili anayetaka kuja kununua asikufuate kule shambani, akukute huko sokoni, akununuze kwa bei ya soko, sio kwa bei ya shamba. Kwa wananchi wameanza kuhamasika, wameanza kuelewa, na changamoto iliyokuwepo ni wale wachuuzaji wa katikati ambao ndio wengi actually. Ambao wao walikuwa kama huu mfumo sasa umekuja kuwatoa, hautawatendea haki, maana yake tayari wenyewe walikuwa wameshazoea hakuna kule kijijini, kwanza atanunua kwa kutumia madebe, kipimo ambacho si sahihi kwa serikali, lakini atanunua kule, mwananchi atamuuzia kwa debe, yeye akifika mjini atauza kwa kilo. Nakuta alikuwa ananunua kwa kilo, kwa mfano kwa wilaya ya Bahi debe ilikuwa shilingi 20,000 mpaka 25,000. Debe hilo moja lina kilo 14, 16. Ukikalkulate zile kilo 16 kwa 25,000 unapata kama 1200 mpaka 1500.
Yeah.
Lakini akitoka huyo mchuuzi akija topa Dodoma mjini anauza shilingi 1700, 1800. Sasa unajiuliza, hivi aliyepaswa kuipata 1800 ni huyu hapa ambaye hajashughulika na habari za kulima au ni yule aliyefanya habari za kulima? Ni yule aliyelima. Na Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza kwamba wakulima msibugudhiwe. Yaani uzeni mazao yenu kwa bei kubwa. Anayeona ni bei kubwa naye akalime aone kama ni rahisi.
Wakulima wanaomba kwanza elimu itolewe kuhusiana na mfumo, lakini changamoto kubwa ambayo imejionyesha katika maeneo mengi hasa vijijini, mfumo wa stakabadhi ghalani unaenda sambamba na uwepo wa maghala ya kuhifadhia yale mazao ya wakulima, lakini maeneo mengi hakuna maghala. Sasa sijui mnafanyeje hapo?
Jaji Mbara, maghala yapo. Na ndio maana kwa sababu huu mfumo hauwezi kuanzisha kama hauna ghala, hauna AMCOS, hauna mwendesha ghala. Hizo ni requirements za kisheria. Ukiona mtu ana practice huu mfumo, ujue ana ghala ambalo lililosajiliwa, ana AMCOS ambayo ndio itashughulika kukusanya mazao ya wananchi, lakini pia ana mwendesha ghala aliyesajiliwa. Kwa hivyo vyote vipo. Na huwezi kusema utajenga ghala kila kijiji kwa ajili ya kutunza nini? Unajenga ghala pale palipo na uhitaji wa ghala. Kwa mfano sisi wilaya ya Bahi tuna kata zaidi ya 22, lakini sio kata zote zinazolima ufuta. Sisi kata zinazolima ufuta hazidi 6. Ni kata ya Chifutuka, kata ya Nondwa, kata ya Msisi, kata ya Makanda, kata ya Lamaiti, kata ya Bahi kidogo kwenye vijiji vya Kongogo hapa na Asanje. Kwa sio huwezi kusema sasa tutatazama eti magala nchi nani wilaya nzima, kwa sababu ni kwa tunapeleka magala pale ambapo kuna nani kuna, lakini hilo wala sio tatizo kubwa. Kwa kukiwa na ghala kuu ambao mtakusanya mzigo kwenye collection centers kwenye ngazi ya kijiji. Sasa sisi tumekwenda mbali, tumepeleka paka ngazi ya kitongoji. Kama kijiji lese kina vitongoji vitatu na kitongoji chenye uzalishaji mkubwa wa ufuta ni kimoja, unapeleka kule collection center. Kwa hiyo watakusanya pale wakulima mazao yao, halafu itakuja gari kutoka ghala kuu inakuja kubeba mazao kupeleka kwenye ghala kuu kwa ajili ya kuhifadhi.
Na kwa wilaya
Na sasa
kwa wilaya Bahi mna AMCOS ngapi mpaka hivi sasa?
Tuna AMCOS 13.
Na zote ziko zinafanya kazi.
Yes. Nyingi zimejikita kwenye ufuta, na hii moja ndio tulikuwa tunafanya nao, inafanya shughuli za yani kwenye mpunga, na kwa sababu ndio msimu wa mavuno, unaona mpunga na ufuta viko zavunwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tuna AMCOS 13 zilizosajiliwa zote. Kwa hiyo hizi kelele unazosikia wala si kelele za wakulima. Na wakulima ndio wamefurahia hii bei. Mkulima yani akishajua kwamba mimi huyu ananyonya, na sasa hivi ukienda kule vijijini Hawa wachuuzaji wa katikati wameweza kukosa ufuta kwa sababu kila mtu anasema mimi napeleka zangu kwenye ghala. Lakini tukaona anyway, kama mkulima ana shida yake ya haraka, kwa sababu mnada tunafanya per week, kila wiki tunafanya mnada. Sasa mkulima ana shida yake, ana jambo lake anataka atatue. Tumeruhusu wanunuzi auze kokote anakotaka kwa mnunuzi. Hawa wanunuzi wa katikati hapa, primary market tunaita, au anunue, amuuzie kiasi anachotaka kwa ajili ya kutatua shida zake, halafu huyo mnunuzi alete kwenye ghala kwa sababu yeye sio mkulima sasa. Kwa hiyo tuna ile essence kwamba ya mkulima asibugudhiwe, mkulima asipate shida, tumeizingatia, na mkulima anaruhusiwa kuuza kiasi chochote anachokitaka kwa mfanyabiashara ili aweze kutatua changamoto zake kwa wakati huo. Na mfanyabiashara ndio alete wapi? Alete baada ya kukusanya alete kwenye ghala. Kwa sasa hivi mle ndani kwenye ghala letu kuna mizigo ya mfanyabiashara, kuna mizigo ya wakulima.
Na tukitoka katika swala la stakabadhi ghalani, nimesema wilaya ya Bahi bado inazalisha mazao aina mengi nyingi. Tumeona mpunga unafanya vizuri, lakini umesema kuna choroko, umesema kuna dengu. Juzi Mheshimiwa Rais wakati anaweka jiwe la msingi katika ujenzi wa Ikulu pale, alitoa tahadhari kwa wakulima, akawaambia kwamba achukue tahadhari kuhusiana na kuhifadhi mazao, na kama anayauza auze kwa bei atakahakikisha kwamba itaweza kuwanufaisha. Wakati ambapo tunachukua tahadhari, huenda ikatokea tatizo la chakula duniani kutokana na janga la corona linaendelea kuishambulia dunia. Nyinyi wilaya ya Bahi mmejiandaa vipi kuhakikisha mnamlinda mkulima na aweze kufaidika na jasho lake katika kipindi hiki?
Nyumbani, kama nilivyokuwa naelezea, huu mfumo ndio mfumo sahihi wa kumlinda mkulima. Na kwa sababu ufuta sio zao la chakula kwamba atasaga atasonga ugali, ni zao ambalo kama hakupata mahindi vizuri au kupata mtama vizuri ndo anauza, ananunua mazao ya chakula kwa kipindi hiki ambapo bado bei hazijapanda. Lakini mimi niseme pia na niseme tu wale, kwa kweli Wizara ya Kilimo imesaidia sana. Imesaidia sana kutengeneza mazingira mazuri na kutoa elimu ya kutosha. Kwa mfano jana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo alikuwa akishuhudia mnada wa stakabadhi ghalani Kondoa. Na alifafanua mambo mengi. Najua wala sitaki kurudia kwa sababu nanyi mlikuwepo, lakini kuonyesha kwamba mfumo huu lengo lake ni kumsaidia mkulima, lakini pia haujamtoa sasa. Kwa mfano sisi kwa Dodoma au niseme kwa Bahi, hatujamtoa huyu mfanyabiashara, lakini naye pia tutamjengea uwezo ili ifike wakati mfanyabiashara huyu awe giant, aweze kusafirisha mazao kupeleka moja kwa moja nje. Ukiangalia katika hali ya kawaida, ukiangalia hata kwenye mtandao unaona Tanzania we are the most producers wa ufuta kwa nchi za Afrika, ikifuatiwa na Sudani, Ethiopia. Lakini we are not the exporters. We are producers, we are not exporters. Maanake kumbe kuna zao lingine zuri ambalo linaweza kutupatia fedha kigeni nzuri nyingi. Na sisi ndio serikali tunataka tuwekeze huko kama serikali. Maanake tunakuaje producers and not exporters? Ufuta huu unakuja hapa middleman, yani makampuni kutoka India huko ndio ananunua. Ukienda kwenye soko la dunia, the biggest exporters in the world ni Muhindi. Sasa unajiuliza, sio producer mkubwa, lakini kwa Africa at least wenzetu Nigeria the exporters, Ethiopia kidogo the exporters, Kenya they are not, hawalimi ufuta lakini the exporters. Kwa hiyo mwenzako ni huu unaotoka kwetu Pahi, Makanda ndio unapita unaenda kuwa unasafishwa na ufuta ili uweze kuexport. Unahitaji vitu vidogo tu, kusafishwa na kuwa packaged vizuri. Sasa hilo kweli sisi Tanzania hatuliwezi mpaka tusiwe exporters. Kwa nataka tulifuatilie zao hili ili tuone namna sasa ya kuwasaidia wakulima na sisi tuwe exporters. Niambie kwa mfano mwaka huu we have more than hizo tani 400,000 tungezi export straight from Bahi.
Ni fedha nyingi sana.
Ni fedha nyingi sana ambayo tungeingizia serikali. Kwa na sisi kama viongozi wa serikali na hasa sisi ambao tunamsaidia Mheshimiwa Rais kazi kwenye maeneo haya ya wananchi, tunaendelea kuwaelimisha wananchi kwamba jamani, hiki kitu ni kizuri. Na hasa wananchi wameanza kuelewa. Na sisi jana tu kwa mkoa mzima ndio tulipata bei nzuri ya ufuta kuliko wilaya zingine, kwa sababu ya sitaki kusema siri za kibiashara, lakini hivyo ndivyo. Kama na kwa swali ulioniuliza, nitaka nimalizie hili kusema kwamba wananchi wasio na wasiwasi. Sisi serikali tumejipanga vizuri, Hakuna mwananchi ambaye atabugudhiwa, na mwananchi ana hiari ya kuuza ufuta wake aidha kwa mfanyabiashara huyu mdogo, lakini wafanyabiashara hawa wadogo strictly lazima awe mzawa, au akiona anaweza kusubiri a wiki kuleta kwenye mnada, basi anaweza kuleta kwenye mnada. Na uzuri sasa wa nani wa mnada wa ufuta. Mnada wa ufuta ukifanyika, leo umefanyika jana Jumanne, leo watu wameshaanza kulipa hela zao. Kwa hiyo kuna propaganda kwamba hela zitachelewa ni zaidi ya miezi. Nope. Last week walifanya mnada Kondoa, tena waliuza kwa kilo 2225. Jumatano tena Jumanne hiyo jioni, wengine Jumatano walikuwa wameshapata hela zao. Na tunaendelea kusisitiza kwamba mwananchi ili uweze, kama una akaunti yako benki, ukiingiza kwenye benki inakuwa rahisi zaidi kwa sababu hela zinalipwa kwa njia ya mtandao. Lakini kama unaona huna haja ya kufungua benki, basi utakuja utapewa keshi. Kwa hakuna eneo ambalo sisi kama serikali mwananchi wetu atanyanyasika halafu tuendelee kuimpose. Na elimu tumeendelea kutoa. Mimi nazunguka vijiji vyote ambavyo vinalima ufuta. Hakuna kijiji ambacho sijakwenda. Na hivi leo Jaji Mbara naelekea Nondwa, kwenda kuendelea kuhamasisha wananchi kwamba jamani, tumeteseka, tumelima, tumeni, tuifikie hiyo bei. Kwa sababu mwananchi wa kawaida hajawahi kufikia bei ya soko hata siku moja mkulima. Bei ya soko inafikia na watu mlioko nyinyi mjini kina George huko. Ndio mnaozijoga bei za soko. Sisi kule kwetu mnakuja mnabeba, mnaleta mjini, mnapata cha juu, sisi tunaendelea kuteseka.
Nashukuru mheshimiwa, japo kwa mimi sio mfanyabiashara wa mazao.
Rafiki zako watakuwepo.
Usio ukanichonganisha na wananchi. Na turudi katika upande wa zao la mpunga.
Ndio.
Hali ya uzalishaji iko vipi katika kipindi hichi ambacho sasa mnaelekea kwenye mavuno, lakini na mazao mengine pia, hali ya chakula kwa ujumla kwenye wilaya ya Bahi ikoje?
Kwa ujumla kweli hali ya chakula Bahi iko vizuri. Iko vizuri sana, maana mwaka huu tumepata mvua za kutosha. Maeneo mengi mtama umekubali, lakini pia mvua unajua ikizidi pia mtama haupendi mvua sana. Lakini kwa kiasi kikubwa wananchi wamepata chakula. Na kingine ambacho kimetusaidia sana mwaka huu, tunapata karanga nyingi sana. Kwa hiyo maana yake sasa hivi wananchi wanaruhusiwa kuuza karanga zao, na kama alikuwa amepungukiwa mahindi, amepungukiwa kitu gani, basi ananunua mahindi anaweka kwa ajili ya hifadhi ya chakula. Tunasisitiza kwamba, na Mheshimiwa Rais amesisitiza kwamba jamani mlime. Lakini kingine ambacho tumekifanya sasa hivi baada ya kuwa msimu wa mahindi wa mpunga tumelima viazi ambao pia ni mazao la muda mfupi, lakini pia ni zao lingine la kibiashara ambalo litatusaidia. Kwa upande wa mpunga, Jaji Mbara, tuko kwenye kipindi cha mavuno na sisi tuna pale Bahi tuna zaidi ya skimu 7 ambazo zinalima mpunga zenye zaidi ya hekta 4000 kila moja. Kwa tuna eneo kubwa ambalo, bonde kubwa ambalo linalima mpunga na tumevuna, sitasema hatujapata, kuna baadhi ya skimu tumepata vizuri sana, yani mavuno ni excellent, lakini kuna baadhi ya skimu kama skimu ya Bahimakulu kwa kweli hatujaweza kuvuna. Hatujaweza kuvuna kwa sababu wakati mpunga umeshakomaa mto Bubu kaingiza maji. Kwa mto Bubu ulivyoingiza maji, yale mashamba yote, zile hekari zote zaidi ya hekari 2000 zikawa zimejaa maji. Kwa watu wananchi walishindwa kuvuna. Lakini kuna wengine waliweza kuvuna wakawa wanatumia njia mbalimbali kuvuna, lakini kwa skimu ya Bahimakulu kwa kweli hawajavuna. Hata kama kuna mtu amevuna basi sidhani kama amefikisha hata gunia moja. Lakini baadhi ya skimu zingine, skimu ya Bahi Sokoni mwaka huu watavuna vizuri sana. Nguvu Mali, skimu ya Matajira nao pia watavuna vizuri sana. Lakini pia tunawashukuru sana wenzetu wa benki. Wenzetu wa benki kupitia hizi AMCOS. Benki sasa hizi wananchi tena, kule kwetu tuna msemo, tuna watu tunawaita songoleda. Walikuwa anakuja na 100,000 anakukopesha ili uvunie au ufanyie palizi, alafu wakati wa mavuno anakuja kuchukua magunia 5. Kwa hiyo utamuuzia gunia kwa shilingi 20,000. Sasa hiyo habari imekwisha sasa hivi. Tuendelea kuhamasisha wananchi kwamba tukiwa kwenye AMCOS, AMCOS inachukua mkopo benki, na mikopo ya kilimo ni mikopo yani mikopo nafuu rahisi. Wakishachukua wakati wa kulima mashamba wanaenda wanachukua hela. Wakati wa kupalilia wanachukua. Wakati wa kuvuna wanachukua. Kwa hawana stress. Hawana stress. Kuna skimu ambazo zimechukua zaidi ya milioni 400 na marejesho unaona yanakwenda vizuri. Kwa hiyo hilo nalo ndio sasa hata kwenye hili la ufuta tukifika huko skimu zile yani zile AMCOS strong, kutoka kuna sababu ya kwa nini kimbilie kuuza kwa bei ya hasara wakati mimi hela ya kulima au hela ya kunini nitaweza kupata kwa njia ya benki. Na sasa tunaendelea kuongea na wenzetu wa benki waone kwamba stakabadhi hii ni hela.
Mwananchi kama ana changamoto yake akiwa na stakabadhi akipeleka benki apewe hela, kwa sababu stakabadhi ile ni hela. Kama mtu ana tani 10 hivi ana shida milioni 5, benki inashinda kumpa wakati mzigo ana zaidi ya milioni 20 huko kwenye ghala. Kwa hiyo hizi zote tunafanya ili kutengeneza mazingira mazuri kwa mkulima wetu aendelee kunufaika na jasho lake la shambani.
Tukiwa tunaelekea kuhitimisha, nini sasa wito wako kwa wakulima?
Wito wangu kwa wakulima, mimi kwa kweli natoa rai kwa ndugu zangu Wanyagundu wenzangu wa Bahi kwamba mfumo huu serikali imeleta ni mfumo mzuri. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba mwananchi anafikia ile bei ya soko, lakini pia anauza kwa vipimo sahihi na sio kwa vipimo ya njia ya madebe, sababu kule vijijini wanauza kwa njia ya madebe. Lakini pia ukishatumia mfumo huu, hakuna sehemu yoyote kutakuwa na ulanguzi wa bei. Manake bei utaiona, na kwa sababu tunafanya mnada kwa mtandao. Kwa mfano kama jana tulifanya mnada kwa mtandao, wakulima walikuwepo, wenye viti wa vijiji, ili kuja kuona namna wanaona ambavyo watu wanaingia, huyu anabidi hii, huyu anabidi hii, mpaka mwisho wa siku tunaitaka hii, hii tunaitaka, tunauza. Kwa hiyo kwanza inampa amani mkulima, lakini pia na ile fairness ya biashara kwamba ana uwezo wa kuchagua bei hii au ana uwezo wa kuiacha. Kwa mimi nitoe rai ndugu zangu wanabahi wenzangu, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais hasa kwenye hii vita ya kumtetea mwananchi mnyonge, na hasa kuhakikisha kwamba mwananchi mnyonge ananufaika na jasho lake.
Kushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana George Mbara.
Na mtazamaji wa Azam TV, huyu alikuwa ni Bwana Mwanahamisi Mkunda, yeye ni mkuu wa wilaya ya Bahi. Tumezungumza mengi hapa hususan katika sekta ya kilimo, na swala kubwa tumezungumzia ni kuhusiana na swala zima la stakabadhi ghalani, mfumo ambao umeanza kutumika hivi sasa hapa Dodoma kununua mazao, hususan zao la ufuta ambalo kwa wingi kama ulivyomsikia mkuu wa wilaya unazalishwa katika mkoa huu. Basi kufikia nukta hii kutoka hapa Dodoma, sisi hatuna la ziada, turudishe matangazo haya moja kwa moja jijini Dar es Salaam, wakati ambapo bado Tanzania inaungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha wiki ya mazingira. Muwe na wakati mwema.
Watazamaji wametuma hapa maswali yao kidogo, wangependa kufahamu. Tunampa hongera kwanza huyo mkuu wa wilaya Mwanahamisi kwa juhudi hizo ambazo amezieleza anazozifanya, na hasa katika kupambana kuhakikisha wakulima wananufaika na mazao yao wanaozalisha. Lakini kuna swala lingine ambapo linajitokeza hivi sasa, kwa namna gani wanapambana na madalali wale watu wa kati ambao wanaharibu shughuli hii ya kuuza mazao katika ile bei ambayo inamnufaisha mkulima.
Naam. Mheshimiwa, tumeona madalali wamekuwa ni changamoto katika swala hili la stakabadhi ghalani. Mnapambana nao vipi sasa kuhakikisha mnaondoa katika huu mfumo? Sababu wenyewe wameonekana kama ndio wanyonyaji katika mazao yetu haya.
Sisi kama serikali, mkulima ni wa kwetu, mfanyabiashara ni wa kwetu. Kwa nao pia tumetengenezea mazingira mazuri. Kwa mfano si Bahi tumewatengenezea vibali vya kuwatambua kwanza. Kwamba kama wewe George ni mnunuzi wa ufuta, basi njoo tukutambue, tujue utakwenda eneo gani, tujue kama unatumia mzani, tuweze kukagua, kama unatumia nini tuweze kujua. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba mimi wala sitaki kuwaita madalali, mimi nawaita wafanyabiashara wa kati. Maana ukiwaita madalali ni dalali hafanyi hawa ni wafanyabiashara tena wazawa wa kwetu. Na sisi kama serikali tuna haki na wajibu wa kuwalinda na tena kuwakuza ili wafanyabiashara wakubwa waweze kuwa ma-exporters. Kwa lengo ni bado ni zuri. Mfanyabiashara ni wa kwetu na mkulima ni wa kwetu. Hawa wote ni wa kwetu. Na wote lazima tuwatengenezee mazingira mazuri ya kufikia azma ya Tanzania ya viwanda.
Naam, barabara. Jamal, na nafikiri umelipata jibu la mkuu wa wilaya.
Nimempata sana mkuu wa wilaya na kushukuru sana George Mbara. Hakika mazungumzo yamekuwa mazuri na hasa kwa wakulima hao.
Nashukuru sana. Sisi basi hatuna haja ya kuaga tena hewani.
Asante sana. Asante sana George Mbara. Shukrani. Haya, huyo ni George Mbara alikuwa akizungumza kuhusiana na masuala ya wilaya ya hiyo ya Bahi. Alikuwa na mkuu wa wilaya Mwanahamisi kuhusiana na uzalishaji wa mazao ya ufuta na hasa kwa namna gani mkulima ananufaika.